Tatizo la uhaba wa maji mkoani Dar es Salaam huenda likapungua au hata kumalizika kabisa kutokana na jitihada zinazofanywa na Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka DAWASA, ambapo siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, kaimu mtendaji mkuu wa DAWASA ndugu Kiula Kingu ameongoza timu ya watendaji wa DAWASA kufanya ziara ya kukagua mradi mkubwa wa maji wenye uwezo wa kuhudumia mikoa mitatu ya maji ambayo ni Ubungo, Makongo na Kibamba. Katika ziara hiyo, ndugu Kiula Kingu amebainisha kuwa shilingi za Kitanzania zaidi ya bilioni 50 tayari zimeshatengwa na serikali ili kuweza kuboresha miundombinu ya maji mkoani humo.
Asante sana. Ningependa tu kutoa taarifa rasmi kwamba wateja wote ambao walikuwa wanapaswa wapate huduma ya maji kupitia tenki la Mshikamano sasa watapata maji. Tulitoa ile ahadi kwamba kabla ya Pasaka watapata maji, lakini kazi kubwa imefanyika usiku na mchana. Tumeweza kufanikiwa kuleta maji kabla ya Ijumaa Kuu. Kuanzia Alhamisi walikuwa wanapata maji, Ijumaa Kuu na kesho Pasaka wataweza kupata huduma ya maji. Niendelee tu kutoa rai kwa wananchi wa maeneo haya wote, hasa wale ambao wako mbali na mtandao wetu ambao ulikuwepo, tukikumbuka kwamba mtandao huu uliwahi kuwekwa miaka 4 nyuma. Kama nilivyosema, mradi huu wa maeneo ambao wanapata huduma ya maji sasa ni mtandao ambao uliwekwa muda mrefu. Kwa hiyo na maji ambayo tunaingiza sasa ni maji yana pressure kubwa. Kwa hiyo hatusemi kwamba maji yatakuwa yanamwagika barabarani, lakini watakao kuwa wanaona hayo maji yakiwa yanamwagika barabarani, tafadhali waweze kuwasiliana na DAWASA ili tuweze kufanya kazi kwa wakati. Lakini sio, halitakuwa ni jambo, sijui niseme jambo gumu au jambo ambalo ni la kawaida, lakini sisi na timu yetu tumejipanga kuhakikisha hata mivujo barabarani ambayo inatokea tunaitibu kwa wakati.
Kwa majina naitwa Elizabeth Sankere, ni meneja wa DAWASA Kibamba. Hali kwa sasa iko vizuri, hali inaendelea kuimarika. Maeneo ambayo yalikuwa hapati maji kwa sasa yameanza kupata maji, na yale yaliyokuwa yanapata maji kwa mgao kwa maana ya mara moja kwa wiki kwa sababu tuko kwenye majaribio ya kutumia tenki la Mshikamano, hali inaendelea kuimarika. Naomba niwatoe wananchi wasiwasi kwamba maji yatakuwepo muda wote. Kikubwa tu muhakikishe mnakuwa na vyombo vya kutunzia maji, kwa sababu bila kufanya hivyo inaweza ikatokea kuna hitilafu kwenye mtambo wetu na inaleta changamoto. Kwa hivyo ni muhimu mkawa na vyombo vya kutunzia maji kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Hapo kabla tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, lakini kutokana na hali ya maboresho sasa hivi kidogo hali inazidi kutengemaa siku hadi siku, na inaonekana kabisa kwamba ile ahadi ya DAWASA inakwenda kutekelezeka. Kwenye eneo letu tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji kabla ya mwaka 2017. Hali ya maji imeanza kuboreka kidogo kidogo kwa miundombinu kuanzia mwaka 2017 mpaka na 20 hapa kimiundombinu kabla ya maji, lakini kwa miaka hii miwili tumeanza kuonjaonja maji japo kwa mgao, lakini tumeanza kupata maji. Lakini kwa siku mbili hizi nadhani baada ya marekebisho au ujenzi wa mradi wa tenki, naona tunaelekea kupata maji ya uhakika.
Ombi langu kama ambavyo tumeahidiwa kwamba baada ya hii tenki kukamilika, hii shida ya maji haitakuwepo na pengine na mgao hautakuwepo tena. Kwa hiyo tunategemea pengine siku zijazo tutapata maji saa 24. Sasa hivi hali ni bora zaidi, ni bora kuliko tukotoka. Maji yapo muda wote, maana unapopata mgao ukiwa na vyombo vya kuhifadhi maji unatumia kwa muda mrefu.
Naitwa Kezia Katozi. Zamani ilikuwa shida sana, yani kiasi kwamba hata maji ya kupikia mtu unakosa, unaenda kununua ndoo moja shilingi 700. Unaona? Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, naona